Mimi sijakataa kana kwamba hapa ni nyumbani, lakini basi walau hata ungetoa taarifa kuwa unakuja. Umekuja ghafla sana Zinduna.
Mume wangu, wacha kwanza mgeni afike hapumzike. Hata hivyo amerudi hapa ni nyumbani kwake mume wangu. Kuwa mpole. Mke mwenzangu, karibu sana nyumbani. Karibu mke mwenzangu, nimekumisi hata hivyo kitambo.
Na kweli mke mwe, kitambo tambua, hata mimi sijakuona muda mrefu. We Mustafa vipi? Yaani mimi nimerudi nyumbani kwangu naanza kuniuliza uliza sijui umekujaje au hujapenda. Wewe ulikuja nyumbani ukamwambia mama nikusamee turudiane. Ilikuwa kinafiki au?
Hapana. Kizaazaa kimerudi tena. Mambo yamekucha huku. Wake zangu. Hata sijui nasema nini na mimi. Basi mimi niwaache jamani. Kuna watu inabidi nikaonane nao mahali fulani. Nitarudi baadaye tutajua. La kuongea, la kuacha, mbivu na mbichi. Kumekucha.
Sawa mume wangu, uende salama. Usisahau kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo.
Amina rabbil alamina mke wangu. Na Mwenyezi Mungu anusuru kweli kwenye kila jambo. La kwanza hili. Haya mambo yalishaisha, naona yanaibuka upya. Upya kazi inaanza. Haya mimi nitoke wake zangu vipenzi. Niwaache mshinde salama. Mungu atubariki wote jamani. Sasa hivi mambo yakawe mareshi. Tuishi vizuri kwa amani.
Jamani, fumbo mfumbie mjinga lakini mwelevu ungamua. Hayo maneno mbona kama naambiwa mimi? Na maana mimi nimekuwa kirusi kuja humu ndani kurudi humu ndani au imekuwa nini? Mustafa mbona ufunguki?
Tena kirusi cha corona.
Nakuuliza mimi nimekuwa tatizo kurudi humu ndani. Kama hutaki sema mimi niondoke.
Jibu hilo.
Niambie sikutaki niondoke. Toa kauli yako hapa moja niondoke. Sema sikutaki Zinduna mimi niondoke. Na kusikiliza.
Hivi hilo ulioniuliza swali au jibu?
Mwenyezi Mungu, naomba uondoe malaika wa kishetani kwenye nyumba hii. Ulete malaika wenye amani, walete amani na upendo katika hii nyumba. Mwenyezi Mungu, shakara baba baba tokeni mapepo wachafu, tokeni mapepo wachafu, waje malaika wenye amani. Amen.
Mke wangu bwana, acha kutuingiza chaka. Mbona nimesikia Shabalansi hapo? Tingalingali Shabalansi. Unajua hiyo nyimbo? Nimemsikia umemtaja Shabalansi hapo kabisa, ndo kaingia vipi kwenye maombi?
Mama Zinduna, unaona shida unazoleta na ubishi unaoleta unasababisha hasara ya kuvunja vitu kwenye nyumba yako. Tumekukopesha pesa kwa makubaliano maalum na ulikuja kukopa pesa kwenye kampuni yetu ya Chupi Mkononi ukijua kabisa tuna masharti na vigezo. Ni kwa nini umekuwa mbadilifu na kutaka kutugeuka? Nisikilize nikwambie kitu Mama Zinduna, ni lazima tuondoke na vitu tulivyokubaliana katika ule mkataba wetu kama sehemu ya dhamana. Tutabeba kila kitu, wewe utaendelea kubisha, ila tutaondoka na kila kitu tulichokubaliana. Hatuwezi kukubali muda wetu na pesa yetu ipotee bure.
Nakwambiaje afisa mikopo, nyinyi mmejichanganya, hamkujua watu wa kuingia. Nyinyi mmekuja kuvamia kwenye nyumba yangu, kwani nyinyi mmelazimishwa mkopeshe watu? Mmelazimishwa, mnatangaza kukopa watu, tuna majanga yetu tunakopa. Yaani nyinyi mnakopeshana, mimi sija kukopa vipi? Kulipa siwezi, nimekwama. Mnashindwa kwenda mahakamani, mnakuja kunifanyia uharibifu nyumbani kwangu. Nisikilize nikwambie kitu. Umeona hiyo Hisense mlioitoboa? Umeiona hiyo Hisense flat TV hapo mloharibu? Hiyo TV inauzwa 1,200,000 na uende na mzazi, uende na namba ya NIDA. Unanielewa vizuri? Sasa naambia hivi, nyinyi mnadai 380,000. Mtatoa kwenye 1,285,600,600.0. Unanielewa? Utajua hela yenu mnadai nyinyi au mimi ndo nawadai? Mtanikoma mwaka huu, naambia kampuni mtai kwenye hasara. Sio TV tumevunja vitu vingi hapa, nikijumlisha na wadai milioni 200.
Mama Zinduna, acha kujifanya sungura. Uliko lala wewe, mimi ndo nimeamkia. Aliyevunja kitu humu ndani ni nani? Mimi nimekuja hapa kuulizia hela yetu, nimekuambia leo lazima ulipe, inabidi tukupeleke polisi. Umeanza kuvunja vitu vyako wewe mwenyewe. Unasema nimevunja saa ngapi? Hilo moja. Lakini jambo la pili, hiyo TV haikuwepo kwenye mkataba na inajulikana ni mbovu, haiwaki. Hiyo TV imekaa kama pambo la nyumba kwa miaka takriban 10. Imeharibika tangu mume wako aondoke hapa nyumbani. Tunakufuatilia, tuna kila kitu chako.
Basi kama ndo hivyo, nyinyi sio wakopeshaji, washankupe vishambenga. Hi, mambo ya mimi mume wangu kuondoka hapa nyinyi mmeyajuaje? Watu mnakopesha hela mnaanza kufuatilia mambo personality. Hayo mambo personality professionality. Unaanza kusema mambo ya mume wangu, umenigusa pabaya tena nakwambia nyinyi washenzi siwalipi. Eti nimevunja mwenyewe, ndio nimevunja mwenyewe, una shahidi. Nimebomoa mwenyewe ila na kuangushia jumba. Si umekuja hapa? Si umekuja na watu wamekuona majirani na umepiga mikelele ukasema unaharibu vitu. Kauli yako imekuponza bina kwambia mtalipa 1,200,000, mtatoa 380,000 yenu. Iliyobaki ya kwangu nawaambia nyi washenzi sana. Hii TV mimi mnasema mbovu, mbovu ila mbovu kweli. He. Na wewe ndio umejichanganya, umekuja unanishobokea. Nimelibomoa, nilimalizie. Utalilipa japo bovu.
Huyu mama kunakoelekea anataka kunipa kesi. Unataka kunipa kesi Mazinduna? Yaani nakuona kabisa unataka kunisingizia kesi. Mimi nimebomoa saa ngapi hivyo vitu? Basi kama vipi mimi naona hili deni tuachane nalo, tumekusamehe kama kampuni. Ila usije kukopa tena kwenye kampuni yetu, ukatafute sehemu nyingine za kukopa. Kitu kingine, ukae vizuri Mama Zinduna, we ni mtu mzima. Tazama nguo uliyovaa na jinsi ulivyokaa. Tazama mambo na umri mama.
Eti angalia mambo na umri. Ulikuwa mtego wako mshenzi umevuka. Nikasema afisa mikopo amekuja, ngoja nimtilie kimini huyu. Namkalia chini pale afu upaja na umwaga. Anaweza akagaili akasema mama tumesamea na deni. Nikaona he unajifanya uko serious upaja uone. Kaona mshenzi nini, nikafunja TV. Nikasema nakupa deni la 1,200,000. Yaani we baba we kabila gani? Sijui uko serious na hela. Upaja hujaona muda wote umekuja kuona mwisho wa maongezi. Kwanza kaa chini pale tuongee vizuri afisa wangu. Afisa mteke mteke. Afisa mlaini.
God have mercy upon us.
Afisa vipi? Si ukae chini sana, nimekwambia potea jenge au umepagawa na upaja. He. Mambo hayo nakwambia kumbe sijaseka wamo. Sasa afisa kaa chini, mimi nataka kukupa tena. Tuyajenge nikopeshe 500,000, hiyo 380,000 si tushalipana hapa, tumemalizana deni la 1,200,000 la TV uliovunja.
Acha nilie kidogo nipoze machungu yangu. Jamani, kuna watoto wameumbwa duniani, watoto wana rangi nyeusi ya mtelezo. Yaani urembo wako askari wangu wa vipimo. Nimejikuta tu na bubujikwa na machozi ya uchungu, machozi ya upendo.
We baba, hebu tulia kwanza nikupime bwana. Mbona umekuwa na mambo mengi hivyo?
Afande wangu sina mambo mengi, nayo moja tu mbona.
Sawa, hilo utalijua na kulijaza we mwenyewe. Aya, inuka ukae vizuri nikuchome sindano.
He, we bwana mkubwa, sasa utoke nje unachoshanga hivyo vipi? Umesikia mtu anataka kuchomwa shindano. Dokta anataka kunipiga shindano. Hebu toka nje kwanza. Mbona unataka kuleta umende wa kijingajinga bwana jela?
Bwana Kudele, vipi? Mbona una wasiwasi na mwanaume mwenzako? Acha wasiwasi, mimi mtoto wa kiume mwenzako. Aona hofia nkiona kalio hilo. Haina shida. Kalio lako lenye halisisimui wala nini. Aona na lina msisimko. Kalio limenyata, limejibanda. Hebu pekenywa kalio lopigwa sindano tuondoke, unanichelewesha.
Bwana Mkude, tunachelewa bwana, naomba ukae vizuri nikuchome sindano, sawa na watu wengine wa kuhudumia.
We nawe afisa matibabu uangalie mapona yonke na question. Hivi wewe unajua shindano? Shindano haina mtu mzima, eh? Taka kujua shindano haina mtu mzima. Chankolia pale mtu anapiga shindano mtu mzima, unakuta anafumba macho, anang'ata meno, inauma. Shindano inauma we. Hapa ndote mwenzako nafikiria shindano itakavyokuwa inanipekenya pekenya mwilini mwangu. Hilo jambo la kwanza. Nafikiria namna shindano inavyouma. Lakini jambo la pili, mimi bwana jela huo msimtaki kweli. Siwezi kuchoma shindano mimi, mwanaume mwenzangu yuko ndani. Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa Kimende huo, utaratibu wa Mombasa, kuvuka bahari. Haiwezekani atoke nje mimi nichome shindano. Alafu kwanza unanichoma shindano yapi? Eti unanichoma shindano yapi? Ya kalio. Kaichoma ya kalio, unanichoma huko unaniambia kule pole, mgonjwa wangu pole, unakuwa dokta mzuri, unamtreatment mgonjwa wako sawa.
We baba, acha kunipotezea muda na wagonjwa wengi wa kuwahudumia, sawa? Hebu fua hiyo suruali yako nikuchomee sindano na kuchoma sindano ya kalio.
Mabaya mama, oh, mabaya mama, oh, shindano shindano aina mkubwa, aina mdogo, shindano inauma. Dokta we dokta.
Dokta, kwani jamani hivi hamna vidonge kweli? Ukiangalia kwenye kabati lako la medical department hakuna vidonge. Tubadilishe shindano, tuachane nayo. Bwana jela, nakwambia waambie askari wako wanifungulie humu ndani wanitoe. Mimi nitajinyonga kweli nipate kesi, mnaelewa? Nitajinyonga kweli, hamwezi kunifungia kwenye kichumba hiki, kichumba hakina hewa. Tunaelewana vizuri, mtu unapumua kwa shida. Naomba mnifungulie.
Bwana Mkude Kudele, Nyampala mstaafu mkwaju K36. Tulia kipele kama kinakuasha utakunwa. Nimekuweka kwenye kachumba kama tesu wewe mjinga kwa makosa takriban matatu. Kosa la kwanza, umevuta bangi gerezani. Hili ni kosa. Unawezaje kuvuta bangi? Tena mbaya zaidi, uko kwenye kifungo unathubutu kuvuta bangi. Kosa lako la pili ni kwa nini hujanshirikisha kamanda wako kama kuna kitu cha Kinshasa? Hayo mimi ndo mambo yangu. Ila mjinga nitakupa adhabu kwa sababu mnakula mambo mazuri pekenu. Mwangalie kichwa kikubwa kama boga. Una akili, kila unachokiongea sasa hivi unaongea utumbo tu. Kaa humu kwanza akili kukae sawa.
Bwana jela, na wewe uache milani ya rejareja, yenga kupa milani wewe ukaanza kuniandikia kesi nyingine na kuheshimu. Wao unaniambia mimi nina kichwa kaboga, wewe umejiona. Wewe na maskari wako wote mna mapua makubwa. Mimi nashangaa nyinyi mapua yenu nyinyi yakoje? Au ndio watu wa magereza mnatakiwa kuwa na pua kubwa? Mnanusa watu wenye madawa kulevya au inakuwaje? Mnamaliza hewa bwana, hapa ndio napoongea mimi pua zinanibana, mwenzako anashindwa kupumua. Hewa yote unakula wewe.
Salala. Ndugu wangu unazidi kuyatimba. Yaani wewe unanisema mimi nina pua kubwa na maliza hewa. Unamtukana afisa magereza mdogo wangu leo na kuchana msamba. Na kuchana msamba nakwambia na kuingilia huko huko kwanza, ngoja nije vizuri tuongee vizuri mimi na wewe. Unionyeshe ile pua kubwa likoje linalomaliza hewa.
We nawe afisa magereza jiongeze. Sasa kukwambia una pua kubwa hayo matusi. Kwani hapo hata tukienda mahakamani bwana hakimu akachukue rula au achukue pima size azana patapata futi ngapi? Pua futi kwenda 6 kwenda 7 huko. Pua inamaliza hewa. Yaani ligereza hili jamani, hewa ndo maana ndogo tunapumua kwa shida. Askari pua kubwa, afisa magereza naye pua kubwa. Ukisema ukweli yote tunataka kukuingilia huko. We nafunga kwa ndani ya mnipate nywa shenzi nini? Kwanza mimi mgonjwa. Mnataka mumpige mgonjwa, nipeni alama chekundu nibandike hapa. Mfungwa mgonjwa huyo ana alama yake nyekundu first aid, hataki kuguswa. Nipeni nibandike, nitaenda Umoja wa Mataifa kwa shtaki wa shenzi. Mnamweka mfungwa mgonjwa kwanza humo apate haki zake za msingi. Mtoeni nipeni kifungo cha msamaha.
Nimetembea nimekutana na chenga nyingi ila hii pumba. Boksi tupu, yani empty, hamna kitu, zero distance. We bwana nisikilize kwa makini. Usijinyonge tafadhali, unanielewa? Usijinyonge basi, mimi sikuingilii huko. Sikuingilii.
We afisa usalama, we nawe uangalie maneno unayoongea hiyo, maneno naitupa. Eti sikuingilie. Kwani ulikuwa unataka kuniingilia au? Siniingilia mtoto wa mwenzako, nimeutunza usichana wangu. Kwanza mimi nilivyojua nakuja jela, kuna rafiki yangu mmoja ujue anaitwa Macha. Macha siku ile anamwambia bwana, mimi naenda polisi kufuata milioni 50. Polisi wanamtafuta Mkude wakamfunge. Sasa naenda mwenyewe nikachukua milioni 50, akaniambia, "Hey, we jinka nini? Wao unaenda kukamatwa. Wakupe milioni 50 wakati wanakutafuta." Mimi nikajua Macha mwongo. Ningemsikiliza Macha ujue ningekuwa uraiani. Basi mimi ndo nikaja huku rafiki yangu nikakutana na afisa jeshi usalama komunio. Kantia ndani nakwambia basi hadi leo hii nashangaa sijatoka. Na mshani hukumu. Mshanzi wewe usiniingilie huku kwanza, mimi mwenyewe mente mzoefu nakwambia haya. Niliposikia nakuja jela Macha aliponiambia akasema we ngoja kwanza nifunge kichaka. Na kichaka huko hakuna kinachopita. Mtu ajichanganye anasi akagondolewe hospitali.
We bwana, kwanza pumzika kwanza. Pumzika kwanza, taratibu, taratibu, twende taratibu. Mbona kazi nataka. Jamani, maafande leteni chakula na maji. Huyu mtu ajala, naona kadri muda unavyokwenda anazidi kuwa oversize, overall problem because of that. Leteni chakula na maji.